Wananchi waliopata hasara kutokana na wanyamapori katika kaunti ya Makueni wameanza kulipwa fidia na shirika la KWS. Shirika hilo tayari limelipa shilingi milioni 95.6 kwa wananchi hao. KWS inastahili kulipa jumla ya shilingi milioni 98.5. Akithibitisha mgao huo wa pesa, kamishna wa kaunti ya Makueni Maalim Mohammed amesema familia 45 zilizoathirika kati ya mwaka 2014 na 16 zitafaidika kwa fedha hizo. Watu 18 walifariki huku 27 wakijeruhiwa kutoka familia hizo 45.
Kuna baadhi ya wanyama wa pori kwa sasa serikali haitakuwa inafidia. Baadhi ya hizo ama hao wanyama ni kama nyoka. Kwa hivyo mtu asitarajie kupewa fidia ati kwa sababu ameumwa na nyoka ama ameaga kwa sababu ya kuumwa na nyoka. Wengine ni hawa wanyama wako katika baharini kama sharks, stonefish, stingrays na hata wild pigs ambaye ziko katika sehemu mbalimbali. Je, ni wanyama gani serikali itakubali watu kufidiwa? Wanyama kama ndovu, simba, leopard. Wale wengine ni kama ile tunasema rhino, buffalo, hippo, mambo ya fisi, hyena, hata crocodiles katika mito yetu sana sana Athi, na hata wild dog.